Karibu sana kwenye hii channel, karibu kwenye Israeli na Unabii. So hiki ni kipindi maalum ambacho najaribu kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yanatokea yakilinganishwa na nyakati za mwisho. Kumbuka kuna nabii nyingi sana ambazo zipo kwenye Biblia na mpaka sasa hivi ni zaidi ya nabii 80% zimeshaweza kutimia. Na unaweza ukaona dalili zote ambazo Biblia imeandika ni kama tayari zile ishara moja baada ya nyingine inaelekea kuwa fulfilled. Na unaweza ukaangalia pia hapo nyuma kuna video nilikuwekea. Na leo sasa nataka nikuonyeshe kile kilichotokea kwenye kupatwa kwa mwezi au lunar eclipse ambayo imetokea. Na kama haujui ni nini, hii ni pale ambapo dunia inakuwa katikati ya mwezi na jua. Ili huwa sio jambo linalotokea tu, na kibibilia ili jambo limeandikwa kabisa na ni moja ya prophecy, nabii za siku za mwisho hapa duniani. Sasa lazima ujue kitu kimoja, hii lunar eclipse tunaweza tukaona mwezi uligeuka ukawa damu, mwezi ukawa na rangi ya damu, kwa maana nyingine ni blood moon. Bila shaka umeona kwenye picha hiyo. Na blood moon ni moja ya nabii ambazo zipo kwenye Biblia. Sasa kama umefuatilia, watu wengi sana wameshaona karibu sababu zote za kwa nini, na kuna wengine mpaka ikafika wakaanza kusema labda mwezi wa 9 tarehe fulani, tarehe fulani ndio itakuwa mwisho, Yesu atarudi kunyakua. Wengi wanazungumzia unyakuo, wengi wanazungumza ni tarehe hii, lakini ukweli ni kwamba hakuna anayejua tarehe. Tunachofanya sisi ni kuangalia zile signs. Zile signs zikionyesha kwamba tukio linafanana na kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia, mimi nakuja hapa ninakuambia. Why? Kwa sababu kila mmoja lazima awe macho. Pengine hata muda ambao naandika, naandaa hii video au unasikiliza hii video, ndio inaweza ikawa ni muda ambao Yesu anarudi. Haleluya. So naomba twende moja kwa moja nikakusomea hilo andiko, pengine unaweza ukaungana na mimi. Naomba nikusomea andiko la kwanza, Yoeli 2:31. Je, inazungumza Yoeli 2:31. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Haleluya. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Hiki ndicho ambacho kimeonekana, mwezi kuwa damu. Okay? Blood moon into blood. Hiki ni kitu ambacho tumekiona. My friend, maandiko yakizungumza usitake kutafuta vitu special sana. So hii ni indicator kabla haijaja siku hiyo kuna kitu kitatokea. Biblia, Mungu, moja ya kitu ambacho Mungu anafanya ni kuhakikisha alichokiandika kinatimia. Umenielewa? Yaani Yesu ili aitwe Mnazarayo ilitakiwa aende akaishi Nazareti. Umenielewa? Kila kitu ambacho kiliandikwa kwenye Biblia huwa ni lazima kiwe fulfilled. So hata vitu vidogo kama hivi ambacho unaweza ukakiona wewe ni kidogo. Ukisoma Matendo ya Mitume 2:20 inasema nini? Matendo ya Mitume 2:20 kuzungumza kutokana na hii Matendo 2:20. Maandiko yanasema hivi: jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Tunaweza tukaona kwenye lunar eclipse tuliona kilichotokea ni nini? Mwezi ulikuwa mwekundu. Na nimekuwekea picha hapo, bila shaka umeiona. Haleluya. Lakini pia ukiendelea kusoma, ukisoma Ufunuo 6:12 pia utakutana na mstari wa Biblia ambao unazungumzia jambo hilo hilo. Haleluya. Okay. Kila mmoja afanye nini? Kama bado hujamrudia Kristo, huu ni wito. Na kwa nini hizo ishara zipo? Hizo ishara zipo pia ili watu waamke, ili wajue kwamba hakika mwisho wa dunia umekaribia, na kila mmoja arudi kwenye toba. Naomba nikuongoze sala ya toba kama pengine hujaokoka bado. Na nataka nikwambie, dini isikuzuie kuokoka. Dini isikuzuie kumuona Yesu. Dini isikuzuie. Unavyoishikilia hiyo dini mbinguni hautashtakiwa na dini. Yaani kwenye hukumu dini haitasimama kukutetea.
Aidha utii kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia au uendelee kushikilia dini. Maandiko yanasema nini? Warumi 10:9. Ukimkiri Yesu kuwa Bwana, sawa, na ukaamini moyoni mwako kuwa alikufa na kufufuka, au alikufa na akafufuliwa siku ya tatu, utaokoka. Naomba nikuongoze sala hii fupi. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa malango ya masaa haya. Siku ya leo ninageuka, ninaacha dhambi, ninakufuata wewe. Si kwa sababu ya hofu, si kwa sababu ya uoga, bali kwa sababu nimeamua kurudi kwako. Ninaomba unisamehe, unioshe na unitakase kwa damu yako takatifu. Ninakiri kuwa wewe ni Bwana na ninaamini moyoni mwangu kuwa ulikufa na kufufuka. Kuanzia sasa nimeokoka. Asante Yesu. Asante Bwana. Amen. Basi hakikisha unajiunga kwenye madhabahu yetu ya Biblia Times ili uendelee kujifunza, na tunaendelea na mfungo mpaka sasa, leo ikiwa ni siku nyingine. Karibu sana sana, utajifunza vitu vingi na utakuja kugundua kwamba maarifa ni kitu ambacho ni muhimu.